Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu sana nikualike mtazamaji wa Ink Media. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari zilizoweza kujiri siku hii ya leo, ikiwa ni Januari 29 ya mwaka 2024. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu, tukae chini tuketi tuzungumze ya kimichezo yaliyojiri siku hii ya leo, huku taratibu na maandalizi ya klabu ya Simba kwenda kuutazama uwanja wa Aman Complex kule visiwani Zanzibar, na maombi yao yalikuwa ni kama yafuatavyo. Uongozi wa klabu ya Simba waliweza kutuma barua kwa shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF pamoja na bodi ya ligi kuu Tanzania bara. Lengo ni kuhitaji kutumia uwanja wa Amani Complex kule visiwani Zanzibar kwa lengo la kutumia uwanja huo kwa ajili ya mechi za ligi kuu pamoja na michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
League, lakini pia na mechi za FA. Sasa nataka nikujuze ni wapi ambao Simba wamechagua kwa ajili ya kwenda kucheza mechi zao. Utakumbuka baada ya uwanja wa New Amaan Stadium kufanyiwa matengenezo makubwa, tuliona pale ambapo Kombe la Mapinduzi lilikuwa likipigwa dimba likiwa katika hali ya viwango vya juu kabisa.
Uongozi wa Simba ulifikia tamati na kukubaliana na uongozi wa bodi ya ligi pamoja na uongozi wa ZFF kutoka kule visiwani Zanzibar. Lengo ni kutumia uwanja wa Aman Complex kwa sababu ya kutokuwa na uwanja wa kuutumia siku za hivi karibuni.
Sasa hii ni breaking news na kufikishia kwamba klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wameamua kuchagua uwanja wa Aman Zanzibar kama uwanja wao wa nyumbani katika mechi zinazokuja za ligi kuu Tanzania bara, lakini pia ligi kuu, mechi za kombe la shirikisho kwa maana Azam Federation Cup, lakini pia mechi za klabu bingwa barani Afrika Simba watakuwa wanakipiga pale visiwani Zanzibar.
Hapo awali Simba waliutumia uwanja wa Benjamin William Mkapa kama uwanja wao wa nyumbani, na baada ya hapo uwanja huo wa Benjamin William Mkapa kuingia katika matengenezo na kufanyiwa ukarabati, Simba wakaenda kuutumia uwanja wa Uhuru pembezoni kidogo mwa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Uwanja wa Uhuru nao upo katika matengenezo na kufanyiwa ukarabati wa 100%.
Je, ni uamuzi sahihi kwa klabu ya Simba kuchagua uwanja wa Amani kama uwanja wao wa nyumbani?
Simba mpaka hivi sasa hawana uwanja wa kwenda kutumia kwa ajili ya mechi zao za nyumbani.
Je, uwanja huu utawalipa? Kwa sababu tumeona siku za karibuni Simba akiutumia uwanja wa Azam Complex Chamazi, wamekuwa wakistruggle kupata matokeo katika uwanja huo wa Azam.
Tamati ya maamuzi ya uongozi wa Simba wakachukua hivyo na kuanza kuandika barua katika bodi ya ligi kuu Tanzania bara pamoja na shirikisho la mpira TFF pamoja na ZFF kule visiwani Zanzibar.
Simba wamechagua kwenda Zanzibar, itawalipa, watashinda. Mimi ni Elisafathi na hii ni Ink Media. Endelea kututegea masikio, endelea kutusikiliza kwa ajili ya updates za kimichezo zinazotokea hapa nyumbani Tanzania, lakini na nje ya mipaka.
Mpaka hivi sasa uongozi wa Simba wanasubiri majibu kutoka bodi ya ligi pamoja na ZFF kwa ajili ya ombi lao kutumia uwanja wa Aman Complex kule visiwani Zanzibar. Kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Simba, baadhi ya mashabiki ni kama vile hawatoweza kuridhishwa na hiki ambacho uongozi wa Simba walipokuwa wamechukua maamuzi hayo kwenda kuutumia uwanja huo wa Aman Complex kule visiwani Zanzibar. Hizi ni taratibu ambazo wengi huwa wanazitumia pale ambapo utakapokuwa umekosa uwanja wa kuutumia kama uwanja wako wa nyumbani. Kule visiwani Zanzibar napo kuna mashabiki wa Simba. Hii itakuwa ni advantage kwa mashabiki ambao wanaoishi kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya kwenda kuitazama timu yao na kwenda kuiangalia timu yao.
Lakini sasa klabu ya Simba imefikia maamuzi ya kuchagua uwanja mwingine ambao watatumia katika mechi zao zinazokuja, kwa maana mechi za ligi kuu Tanzania bara, lakini pia mechi za CAF Champions
Mara zote timu za bara huwa zinacheza katika viwanja vya bara.
League, lakini pia na mechi za FA. Sasa nataka nikujuze ni wapi ambao Simba wamechagua kwa ajili ya kwenda kucheza mechi zao.
Sasa hii inaenda kuwa tofauti. Timu za bara nazo sasa zinaenda kupeleka burudani kule visiwani Zanzibar.
Utakumbuka baada ya uwanja wa New Amaan Stadium kufanyiwa matengenezo makubwa, tuliona pale ambapo Kombe la Mapinduzi lilikuwa likipigwa dimba likiwa katika hali ya viwango vya juu kabisa.
Baadhi ya mashabiki wa bara hawatoweza kuridhishwa na hiki ambacho Simba walichoweza kukiamua, lakini baadhi ya mashabiki kule visiwani Zanzibar ni kama vile wanalishangilia jambo hili na kulihitaji lifanikiwe kwa haraka zaidi.
Sasa hii ni breaking news na kufikishia kwamba klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wameamua kuchagua uwanja wa Aman Zanzibar kama uwanja wao wa nyumbani katika mechi zinazokuja za ligi kuu Tanzania bara, lakini pia ligi kuu, mechi za kombe la shirikisho kwa maana Azam Federation Cup, lakini pia mechi za klabu bingwa barani Afrika Simba watakuwa wanakipiga pale visiwani Zanzibar.
Uongozi wa Simba ulifikia maamuzi hayo baada ya kuweza kukosa uwanja wa kuutumia kama uwanja wao wa nyumbani. Wengi walikuwa na taratibu ama mawazo, walikuwa wanasema kwamba tutumie uwanja wa CCM. Walitamani kutumia uwanja wa CCM Kirumba kule mkoani Mwanza, lakini baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba ni kama vile walikuwa wanasema kwamba CCM Kirumba ni uwanja mrefu, ni uwanja mbali, kwani mashabiki wao watapata shida sana.
Je, ni uamuzi sahihi kwa klabu ya Simba kuchagua uwanja wa Amani kama uwanja wao wa nyumbani? Je, uwanja huu utawalipa? Kwa sababu tumeona siku za karibuni Simba akiutumia uwanja wa Azam Complex Chamazi, wamekuwa wakistruggle kupata matokeo katika uwanja huo wa Azam.
Ukitazama umbali wa CCM Kirumba kule mkoani Mwanza na kule visiwani Zanzibar ni kama vile ni sehemu zinazofanana.
Simba wamechagua kwenda Zanzibar, itawalipa, watashinda.
Kwa nini uongozi wa Simba wakafikia maamuzi ya kuhitaji kutumia uwanja wa Aman Complex?
Mimi ni Elisafathi na hii ni Ink Media. Endelea kututegea masikio, endelea kutusikiliza kwa ajili ya updates za kimichezo zinazotokea hapa nyumbani Tanzania, lakini na nje ya mipaka.
Kwani umesema kwamba kule visiwani Zanzibar wapo mashabiki wa Simba ambao wanatamani kuitazama klabu yao ya Simba.
Kwani michuano ya Kombe la Mapinduzi iliyoweza kutamatika siku za hivi karibuni.
Klabu ya Simba ilikuwa ikiutumia uwanja wa Uhuru kama uwanja wao wa nyumbani.
Walifurahishwa baada ya klabu ya Simba kwenda kushiriki michuano hiyo ya Mapinduzi, lakini hawakufurahishwa sana.
Serikali pia ikatangaza kuufungia uwanja wa Uhuru kwa ajili ya kufanyiwa matengenezo makubwa.
Uongozi wa Simba wakasema kwamba inafika kipindi sasa tuipeleke timu yetu kule na kwenda kuutumia uwanja huo wa Amaan Complex kule visiwani Zanzibar.
Kama tunavyojua, Simba Sports Club ilikuwa inategemea viwanja hivi viwili kwa ajili ya mechi zake za Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia mashindano kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia na kombe la shirikisho kwa maana ya FA.
ZFF baada ya kuipata taarifa hiyo, klabu ya Simba kuomba uwanja wa Amaan Complex kule visiwani Zanzibar. ZFF mpaka hivi sasa wao hawana pingamizi, na mpaka hivi sasa wao wamekubaliana na maamuzi waliofanya uongozi wa Simba kwenda kuiandikia barua klabu hiyo ya Simba na kwenda kuhitaji maombi ya kwenda kuutumia uwanja wa Aman Complex kule visiwani Zanzibar.
Cup. Lakini sasa klabu ya Simba imefikia maamuzi ya kuchagua uwanja mwingine ambao watautumia katika mechi zao zinazokuja, kwa maana mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia mechi za CAF Champions
ZFF mpaka hivi sasa wamelikubali ombi la klabu ya Simba, wamesema kwamba muda wowote, saa yoyote, siku yoyote mnakaribishwa visiwani Zanzibar na kwenda kuutumia uwanja huo wa Aman Complex kule visiwani Zanzibar.
League, lakini pia na mechi za FA. Sasa nataka nikujuze ni wapi ambao Simba wamechagua kwa ajili ya kwenda kucheza mechi zao. Utakumbuka baada ya uwanja wa New Amaan Stadium kufanyiwa matengenezo makubwa, tuliona pale ambapo Kombe la Mapinduzi lilikuwa likipigwa dimba likiwa katika hali ya viwango vya juu kabisa.
Hii kwao ni kama fursa ya kwenda kuwatazama mashabiki wa Simba na kuongeza kipato katika kisiwa hiko cha Zanzibar.
Sasa hii ni breaking news na kufikishia kwamba klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wameamua kuchagua uwanja wa Aman Zanzibar kama uwanja wao wa nyumbani katika mechi zinazokuja za Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia Ligi Kuu, mechi za kombe la shirikisho kwa maana Azam Federation Cup, lakini pia mechi za klabu bingwa barani Afrika Simba watakuwa wanakipiga pale visiwani Zanzibar.
ZFF wameshukuru sana kwa uongozi wa klabu ya Simba kufikia maamuzi ya kwenda kuiandikia barua huku kwenda kuhitaji kuutumia uwanja wa Amani Complex kule visiwani Zanzibar. Kinachosubiriwa kwa hapa ni Shirikisho la Mpira Tanzania TFF pamoja na TPLB ama Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo inayoongozwa na mtendaji mkuu Almas Kasongo. Wao ndio wakuja kulipitisha hili na kukubaliana na maamuzi ya klabu ya Simba kwenda kuomba ama kuhitaji uwanja wa New Aman Complex kule visiwani Zanzibar.
Je, ni uamuzi sahihi kwa klabu ya Simba kuchagua uwanja wa Amani kama uwanja wao wa nyumbani? Je, uwanja huu utawalipa? Kwa sababu tumeona siku za karibuni Simba akiutumia uwanja wa Azam Complex Chamazi wamekuwa wakistruggle kupata matokeo katika uwanja huo wa Azam.
Ni kama kuutumia uwanja wao ni kama wa nyumbani. Bodi ya ligi mpaka hivi sasa bado hawajatoa jibu lolote, na hili wameshaweza kufikishiwa katika meza yao na kuhitaji klabu ya Simba kwenda kuutumia uwanja wa Aman Complex visiwani Zanzibar.
Simba wamechagua kwenda Zanzibar, itawalipa, watashinda. Mimi ni Elisa Fadhili na hii ni Ink Media. Endelea kututegea masikio, endelea kutusikiliza kwa ajili ya updates za kimichezo zinazotokea hapa nyumbani Tanzania, lakini na nje ya mipaka.
Almas Kasongo kama mtendaji mkuu wa bodi ya ligi kuu Tanzania Bara mpaka hivi sasa bado hawajatoa jibu lolote, huku shirikisho la mpira Tanzania TFF ikisimamiwa na Wallace Karia kama rais wa shirikisho hilo.
Klabu ya Simba ikiutumia uwanja wa Uhuru kama uwanja wao wa nyumbani. Serikali pia ikatangaza kuufungia uwanja wa Uhuru kwa ajili ya kufanyiwa matengenezo makubwa.
Wao ni kama vile wanasubiri maamuzi ya TPLB kama wamefurahishwa ama wamekubali maombi ya klabu ya Simba kwenda kutumia uwanja wa Aman Complex visiwani Zanzibar.
Kama tunavyojua, Simba Sports Club ilikuwa inategemea viwanja hivi viwili kwa ajili ya mechi zake za Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia mashindano kimataifa kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia na kombe la shirikisho kwa maana ya
Hizi ni taratibu. Siku zote unaweza ukaomba uwanja kama kuutumia uwanja wako wa nyumbani, kama kuutumia uwanja wako wa kucheza michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Ukitazama visiwani na huku ukitazama bara, hili ni jambo moja, ni swala la muda, tusubiri.
Cup. Lakini sasa klabu ya Simba imefikia maamuzi ya kuchagua uwanja mwingine ambao watautumia katika mechi zao zinazokuja, kwa maana mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia mechi za CAF Champions
Bodi ya ligi hii leo wataenda kutoa majibu na kuhusiana maombi ya klabu ya Simba, kile ambacho walifokuwa wameenda kuandikiwa na klabu ya Simba ama kuyatimiza maombi ya klabu ya Simba ni kama ni swala la muda, tusubiri bodi ya ligi watakuja kutoa majibu gani katika hili.
League, lakini pia na mechi za FA. Sasa nataka nikujuze ni wapi ambao Simba wamechagua kwa ajili ya kwenda kucheza mechi zao. Utakumbuka baada ya uwanja wa New Amaan Stadium kufanyiwa matengenezo makubwa, tuliona pale ambapo Kombe la Mapinduzi lilikuwa likipigwa dimba likiwa katika hali ya viwango vya juu kabisa.
Watakubali ombi la Simba kuutumia uwanja wa New Aman Complex kule visiwani Zanzibar, ama wao watakataa jambo hili? Macho na masikio tusubiri na tungoje kuona.
Sasa hii ni breaking news na kufikishia kwamba klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wameamua kuchagua uwanja wa Aman Zanzibar kama uwanja wao wa nyumbani katika mechi zinazokuja za Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia Ligi Kuu, mechi za kombe la shirikisho kwa maana Azam Federation Cup, lakini pia mechi za klabu bingwa barani Afrika Simba watakuwa wanakipiga pale visiwani Zanzibar.
Hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka Tanzania, unaweza ukatufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, ama unaweza ukatembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari mbalimbali. Bila shaka subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa ajili ya taarifa mbalimbali zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Langu jina naitwa Mpekuzi.com.
Je, ni uamuzi sahihi kwa klabu ya Simba kuchagua uwanja wa Amani kama uwanja wao wa nyumbani?
Hii ni sports update ya Ink Media. Simba wao kuhitaji kutumia uwanja wa New Aman Complex, hilo jambo linawezekana na wala halina shida.
Je, uwanja huu utawalipa? Kwa sababu tumeona siku za karibuni Simba akiutumia uwanja wa Azam Complex Chamazi wamekuwa wakistruggle kupata matokeo katika uwanja huo wa Azam. Simba wamechagua kwenda Zanzibar, itawalipa, watashinda. Mimi ni Elisa Fadhili na hii ni Ink Media. Endelea kututegea masikio, endelea kutusikiliza kwa ajili ya updates za kimichezo zinazotokea hapa nyumbani Tanzania, lakini na nje ya mipaka.